Serikali ya Chama cha Mapinduzi oye! Na serikali pia tunayo. CCM oye! Ndugu zangu, nimesikiliza watu wengi hapo wakizungumza namna ambavyo Wanaibigi tuliamua kupangisha nyumba. Sasa pengine wakati tukipangisha hatukujua ustaarabu wa huyu tunayempangisha. Lakini sasa tumejua, tumeamua wenyewe Wanaibigi kwa ridhaa yetu, na kesho tutathibitisha kwamba wenyewe tumerudi, nyumba yetu tunataka kuikarabati. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tunayo shule ya Katumba hapo chini. Na hii shule ya Katumba wote mnafahamu ni ya watoto walemavu upande mmoja, lakini wako watoto wetu wanasoma pale, hata wale ambao hawana ulemavu. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumeshaenda hapo kwenye hiyo shule ambayo huyu ndugu yenu hajawahi kwenda. Kama amewahi kwenda, hajawahi kufanya chochote. Ile shule sisi tunaisaidia na matendo yetu yako wazi. CCM oye! Tunaposema haya ni kwa sababu tunataka watu wajue CCM ni watu wa kazi, sio watu wa maneno. Na sasa hivi wale watoto wanaosoma pale, pamoja na kuwasaidia haya na yale, sisi tumetafuta wadau, na wale wadau wanaenda kubadilisha ile shule. CCM oye! Sisi ni watu wa kazi. Sisi ni watu wa nini? Wa kazi. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na safu imekaa hapa, tumeleta mashindano ya ngoma hapa Rungwe. CCM oye! Sasa watu wanakaa mahali wanazizungumzia ngoma kama masiara hivi. Ngoma ni kazi. CCM oye! Jamani, si mmeshuhudia watu wakipata pikipiki? Na Rungwe tulipata pikipiki 6. Wale vikundi vilivyopata zile pikipiki 6, mnafikiri vinafanya nini? Vinafanya nini? Haya, yeye anayesimama kwenye jukwaa kuzungumzia ngoma, yeye kaleta pikipiki ngapi? Kaleta ngapi? Na hizo ni pikipiki. Hatujazungumza kiasi cha fedha watu wanachopata pale uwanjani. CCM oye! Watu wanafanya biashara mpaka sasa hivi wanataka tamasha liwe wiki nzima. CCM oye! Hao ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatufanyi kazi ya kutukana watu. Sisi ni kuwaonyesha wananchi kazi, kufanya nao kazi, kuwaonyesha fursa. CCM oye! Na hapa nilitamani sana kama ningekuwa kama wale wenzetu, ningekuwa nimeleta vikundi hapa ambavyo vimeshaenda Dar es Salaam, vimefanya ngoma, vimerudi huku na fedha. Kasanga oye! Jamani, watu tunaifahamu ngoma ya Kasanga? Basi ile imeenda mbali ile bwana. Wachana na habari ya ngoma, ile ni kazi. CCM oye! Sasa kuna watu wana mawazo finyu hivi kwa sababu wanawaza hapa, kwa sababu wanawaza matumbo yao, hawafikirii watu wengine, wanafikiri haya ni mambo ya kubeza. Hapana, si mambo ya kubeza. CCM oye! CCM oye! Ibigi safi! Ibigi safi! Hapa watu wamezungumza habari ya mafiga matatu. Nimetaja hiyo mifano michache. Mheshimiwa mbunge hapa mmemwona akiingia, ametoka Lufingo kwenye harambee ya shule. CCM oye! Sasa ndugu zangu, kule Lufingo diwani ni wa chama gani tena? Ni wa chama gani? Mbunge ni wa chama gani? Ametoka kufanya nini? Kuchanga hela kule, sio kwenda kupiga maneno. CCM oye! Sisi ni watu wa kazi. Imetajwa shule hapa Ya Lupoto kwamba watoto wetu hapa Ibigi wamefaulu sana na wanahitaji madarasa yaongezeke kwenye ile shule, kwa sababu sisi ni watu wa kazi. Chagua CCM hapa, chagua Suma Fyandomo, uone mziki wetu kwenye hiyo shule. CCM oye! Sisi watu wa CCM ni kazi na kuambia wananchi tutafanyaje nao kazi. Habari ya matusi ni wengine. Na kwenye hii mikutano Mungu ametujalia sisi huwa tunazaa watoto. Watoto wako kwenye mikutano yetu. Hatupendi kuwafundisha tabia mbaya. Kutukana mtu mwingine ni tabia mbaya, na sisi hatutaki watoto wetu wa Ibigi wajue kutukana. CCM oye! Hiki ndicho chama kinacholea viongozi wa leo, wa kesho, wa kesho kutwa. Hatuwezi kutayarisha vijana wetu wakawa wanatukana, wala watoto wetu wajue matusi. Hatutaki, na ndio maana hatutukani. Na sisi tunaamini, sisi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba Wanaibigi mtayakataa matusi, mtachagua maendeleo. CCM oye! CCM oye! Wakati mwingine mtu anaweza akatamani kutaja jina la chama fulani hivi, lakini leo acha niwaambie hapa mwanzo mpaka mwisho sitataja jina la chama kingine. CCM oye! Kwa sababu mimi ni wa chama kikubwa. Chama kidogo kidogo kinanihusu nini? Kinanihusu nini mimi chama kidogo? CCM oye! Na hapa leo nimevaa mtu mzito hapa. Kwa hiyo huwezi kuwa umevaa mtu kama huyu alafu unazungumza mambo ambayo hayaeleweki hivi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tulikuwa tunazungumzia watoto kufaulu sana hapa, na kwamba mheshimiwa mbunge hapa, Mheshimiwa Sauli, kama nilivyowaambia, ametoka huko kwenye harambee. Atakapoitwa kwenye harambee ya shule ya Ibigi, shule yetu ya Lupoto ambayo tunataka watoto wetu wakasome pale, wanafikiri atajibuje akipigiwa simu na Mheshimiwa Suma hapo? Nishaanza kumuita mheshimiwa maana na uhakika. CCM oye! Sasa ndugu zangu wana Ibigi, nani anataka kufanya makosa ya kuchagua mtu ambaye simu ya mbunge kwanza hana, hata kama anayo mbunge hatapokea akipiga, mimi mwenyewe pia sitapokea.
Waambie.
CCM oye! CCM safi!
Sana.
Sisi watu wa kazi. Hapa nimeambiwa kuhusu umeme na mheshimiwa mbunge alikuwa ameshika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ule umeme ambao wako watu wanausemea semea huko, serikali hii ya awamu ya tano ni ya Chama cha Mapinduzi na inatekeleza ilani ya CCM. Kwa sababu hiyo umeme unaoletwa vijijini unaletwa na nani? Mawaziri ni wa nani?
CCM.
Magufuli, Samia, Majaliwa.
CCM. CCM. CCM.
Sasa acha niwaambie, waziri wa nishati ndiye anayesimamia huo umeme vijijini, na huyu ni waziri wa CCM, ni mbunge wa CCM. Yaani ukiona lile bunge namna limekaa pale pale, wale waliowahi kuona kwenye TV, upande wa kulia wale ni wabunge wa CCM na mawaziri hawakaa kushoto, wanakaa upande gani? Wanakaa upande wa kulia wa Mheshimiwa Spika. CCM oye!
Oye!
Sasa kule huhitaji kukatiza sana ili ukamwone waziri kwa sababu yuko upande wako. CCM oye!
Oye!
Sasa wewe unachagua mbunge ambaye sijui atoke wapi. Haya, hapa tunaye mbunge tulifanya Vizuri. Unachagua diwani ambaye simu yake haipokelewi, meseji yake haisomwi, na hata ikisomwa haijibiwi. Wewe mtu wa wapi?
Piga kelele! Piga kelele!
CCM oye! Sasa hizi habari tunazozungumza hapa wakati tukifunga kampeni hizi za udiwani ni habari njema, ni habari za maendeleo. Umeme utaletwa na Chama cha Mapinduzi. Na hapa niwaambie wazi kabisa, Mheshimiwa mbunge wa Busokelo amezungumza. Anaposimama mbunge kuuliza swali linalohusu jimbo hili la Rungwe ama jimbo la Busokelo ama jimbo lolote mkoani Mbeya na nyanda za juu kusini zote, mimi nikiwa nimekaa pale CCM oye, nasema hivi, Mheshimiwa Waziri, hebu jibu hilo swali vizuri.
Piga kelele!
CCM oye! Kwa hiyo Wanaibigi, msitie shaka. Pamoja na haya ya harambee ya kujenga shule hiyo ya Lupoto, pamoja kama mkimchagua Mheshimiwa Suma, kwa sababu sisi tutakapoitwa na huyo mwingine, taarifa hizo hazitotufikia. Hazitotufikia kwa sababu simu yake hatuna wala hatuihitaji. Kwa hiyo hii habari ya madarasa, chagueni Suma kesho muone kama nilivyosema, mziki mzito pale. Mezungumza habari za barabara hapa. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe ni wa chama gani tena?
CCM.
CCM eh? Sasa hapa kuna barabara ambazo hutengenezwa na halmashauri. CCM oye!
Oye.
Kwa hivyo mkimchagua Suma Fyandomo kesho, manake ni kwamba anapiga tu simu tena. Huku sisi tumeshazoea kila mtu ni kaka ni dada, japokuwa kakangu hapa ameongeza neno lingine anaita dada bosi, lakini huku ni kaka ni dada. CCM oye!
Oye.
Bwana mwambia tu kaka, bwana hebu twende kwenye ile kata yangu, kuna haya kuna haya kuna haya. Sasa huyu mwingine atamuita kaka, ule kaka yake vipi, inamhusu?
Piga kelele!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mara nyingi tumekuwa tukitoa pongezi nyingi sana kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri sana anayoifanya katika nchi yetu. Kwa kufanya kazi kwake vizuri, ndio maana hata umati huu umekusanyika kwa ajili ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, sera yetu kubwa ni maendeleo. Nilishaongelea masuala ya maji. Viongozi wangu hapa wamepita kwamba wana sapoti kubwa sana ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Nimeshaongelea masuala ya umeme. Hapa nimekuja kwenu kwa ajili ya kuomba kula nyingi za kutosha kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu. CCM oye!
Oye.
Nilishaongea vijana, manake vijana ninawaongelea, mmekuwa mashabiki sana wa vyama pinzani, lakini kuna hata watu wengine ni watu wazima wamekuwa ni mashabiki wa vyama vya upinzani. Naongea ninasema hivi, ninaomba sana sana ushabiki tuweke pembeni, tuhitaji kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Ibigi.
Makofi tafadhali, makofi mengi sana.
Siku ya kesho tarehe 26 ninaomba tusikosee, tuende